Nini serikali inafanya kudhibiti tatizo hili na nini nafasi ya mwanamke, sio tu diwani, mwanamke yoyote kokote aliko, katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza tatizo hili. Wanawake ni jeshi kubwa, hakuna kinachoshindikana. Mkienda huko kawageuzeni watu wote fikra, wajiunge na kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii, SMAUJATA. SMAUJATA, viongozi wa Dar es Salaam wako hapa? Wako wapi? Simameni. SMAUJATA oye! Hii ni kampeni, ni kampeni huru ya jamii. Baada ya kuona tatizo ni kubwa hivi, baada ya kuona rasilimali tulizonazo haziwezi kutosha kupambana na huyo adui, baada ya kuona thamani ya mtoto anayeharibiwa, pale wizarani tuliketi tukasema tutafute vijana wazalendo pamoja na watu wengine wa umri wowote ule wazalendo, waje tuzungumze kwa moyo wa uzalendo na akili ya uzalendo. Tunawezaje kutafuta wazalendo wengine wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye huruma na upendo, kwa kutumia nafasi zao na chochote walichonacho na fimbo yoyote iliyo mkononi, waende mstari wa mbele kufanya kazi ya kampeni. Ndani ya wiki tatu walijitokeza 7,000, wengine ndio hawa hapa. Nina imani baada ya kikao hiki cha leo cha uzinduzi wa kampeni hii wataongezeka marudufu, tukihakikisha kila mtoto wa Tanzania na kila mwanamke wa Tanzania analindwa na askari wa jamii watatu wanne. Wale wote ambao ni waovu wakatili wataona hawako salama, wataogopa. SMAUJATA mwingine ni huyu wa Rotana. Nimeambiwa Rotana naye ametoa mchango kwako mwenyekiti kuwezesha kampeni hii. Tuwapigie makofi. Wako wapi kwanza? Rotana, Rotana wako wapi? Muwapelekee salamu. Huu ndio ushujaa tunaosema. Mimi sina hela, nina sauti, nikienda kanisani, nikisafiri, nikienda kwenye vikao vyangu vya chama, nikienda sokoni nitasema. Mimi nina hela, nitamwezesha huyu aende kule mimi sikoweza kufika. Huu ndio umoja tunaoutaka, naomba tuubebe. Na Dar es Salaam mmeonyesha njia, nina imani kwamba Tanzania nzima itafata njia mlioionyesha. Ndugu zangu, ningependa kukaa tuongee mengi. Itoshe kusema nawapongeza sana waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam, madiwani wanawake, kwa juhudi hii muhimu mlioifanya kuunga mkono vita hivi vya kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mmeweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiyo shujaa wa kwanza. Yeye alipoona mambo yako hivi, aliamua kutoa wizara kabisa itengenezwe, akijua kwamba sasa mliobaki huko chini mtaendelea kufanya mambo makubwa, na nyinyi waheshimiwa madiwani wa Dar es Salaam mmelianzisha jambo hili. Nawapongeza sana. Milango ya wizara ipo wazi, wakati wowote tutawapa ushirikiano, na wiki inayoanza kesho tutakuwepo hapa, tutapita pia tuone mnachokifanya kwa undani kwenye mitaa yenu, lakini pia tuwaandalie zawadi ambayo tumesema tutawapa, na itakuwa alama ya mwanamke kusimama kwenye nafasi yake nchi nzima, ikianzia hapa Dar es Salaam chini ya uratibu wenu nyinyi madiwani Dar es Salaam oye! Baada ya kusema hayo, natamka kwamba kampeni ya kuzuia na kukataa unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia nchini Tanzania kwa upande wa madiwani wanawake tumeizindua Dar es Salaam. Tanzania oye!
Mheshimiwa Waziri anatenda maalum la uzinduzi, ishara ya uzinduzi wa kampeni kabambe kabisa ya kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia, sio tu mkoa wa Dar es Salaam. Kampeni hii itasambaa Tanzania nzima. Makofi mengi na vigelegele vingi sana. Jamani, naomba tuwapongeze, makofi mengi sana. Ni ya mfano ya watoto wenye uhitaji.